Kwa jana Disemba 12 ya mwaka huu 2023, Professor Jay kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava amekamilisha kile ambacho aliwaahidi wa Tanzania kwamba kabla mwaka 2023 hujakamilika atahakikisha anaachia project zake ikiwemo EP. Na kwa siku ya jana Professor Jay alikamilisha hicho ambacho aliwaahidi wa Tanzania na aliachia project yake ya EP ikiwa na jumla ya ngoma 4. Na kama umebahatika pia kuweza kuisikiliza kwenye digital platform tofauti, utagundua kwamba Professor Jay amepania kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba kabla mwaka hujamalizika anakata kiu ya burudani kwa mashabiki wake. Ukiingia kwenye digital platform tofauti utaona EP ya Professor Jay hivi sasa ikiendelea kufanya vizuri kuanzia kwenye Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na hata YouTube. Utaona imekuwa na mapokezi makubwa na wengi walikuwa na hamu ya kuendelea kumsubiri Professor Jay akiendelea kuachia project zake. Wengi wamefurahi sana kuweza kumwona Professor Jay akiendelea na harakati za kimuziki kwa sababu wengi walikuwa wanaendelea kumwombea na kutamani kumwona Professor Jay akiendelea na harakati zake. Na sasa hivi Professor Jay ukijaribu kuweza kumsikiliza kwenye kazi ambazo ameweza kuziachia, sauti yake imekuwa na mabadiliko kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kazi yake ya kwanza ambayo aliachia kipindi alipokuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya, sauti yake ilibadilika kwa kiasi kikubwa sana, na wengi wakiendelea kulizungumzia hilo kuhusiana na sauti yake, jinsi ambavyo ilikuwa imekuwa na mabadiliko. Lakini sasa hivi ukisikiliza kwenye project ambazo ameziachia kwenye EP, utaona sauti yake imekuwa na mabadiliko kwa kiasi kikubwa sana. Kama ambavyo nimekuambia, EP ya Professor Jay ina ngoma 4 na ngoma tatu akiwa ameweza kuwashirikisha wasanii tofauti, lakini ngoma moja akiwa amesimama mwenyewe tu. EP inafahamika kwa jina la Nusu Peponi Nusu Kuzimu, na ngoma ya kwanza ambayo inapatikana kwenye EP hiyo inafahamika kwa jina la Siku 462. Hii ni kazi ambayo tumeshaweza kuisikiliza na kuna vingi sana ambavyo humu ndani ameweza kuvizungumzia, kipindi ambacho anaanza kusumbuliwa na matatizo ya kiafya, kipindi ambacho yupo hospitalini hadi kipindi ambacho anakuja kutoka. Lakini tracklist namba 2 kwenye EP inafahamika kwa jina la Call. Hii ni kazi ambayo ameweza kumshirikisha Ali Kiba, na kiukweli Ali Kiba ametendea haki kwa asilimia kubwa sana. Na kama hujaisikiliza, ukisikiliza basi utaweza kuenjoy na kuweza kupata ujumbe mzuri ambao Professor Jay na Ali Kiba wameamua kuweza kutuletea. Tracklist namba 3 inafahamika kwa jina la Hayakuhusu, lakini tracklist namba 4 kwenye EP inafahamika kwa jina la Shemegi Shemegi. Hii ni ngoma ambayo ameweza kumshirikisha Ndola na ni kazi kali pia ambayo ipo kwenye EP hii ya Professor Jay ambayo inafahamika kwa jina la Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee kutoa support zaidi kwa Professor Jay kwa hii project yake ambayo ameweza kuiachia mwishoni mwa mwaka 2023. Naamini kwamba itaendelea kufanya vizuri kwa kipindi hichi na kwa kipindi cha baadaye pia. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.